Huwezi kupokonyeka na ukateketea. Daima usirika mpe akabarikiwa, daima usirika mpe akabarikiwa, daima usirika mpe akabarikiwa, daima usirika mpe akabarikiwa. Hasada za walimwengu himaya wamejengewa, hasada za walimwengu himaya wamejengewa, hasada za walimwengu himaya wamejengewa, hasada za walimwengu himaya wamejengewa.
Hamtuashi, hamtuzimi, mwaona donge la nini? Kama mnaweza pandeni juu mkazibe.
Walimwengu
Mama yetu ya wake, mbona mtakereka sana?
akakereka sana.
Hamtuashi, hamtuzimi, waona donge la nini? Kama mnaweza pandeni juu mkazibe.
Wanadamu walimwengu mama yetu yake,
Mbona mtakereka sana? Mtakereka sana.
Asante, asante sana.
Alaikum. Hamjambo? Mambo wazima? Haya, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa sisi sote tuko salama, wazima wa afya, na tunafurahi sana mmejumuika nasi. Kwa majina naitwa Sabra Isa Machano, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ambayo inaitwa Warrior Women Foundation. Nimepokea mwaliko kwa kushtushwa, kwa kushangazwa, sisemi uongo, acha tu wa kweli, kwamba walinipigia simu jana juzi. Washakwama, washahangaika, watu wote wanaringa, waheshimiwa hawapati. Naambia hey, sasa mimi ndio kitambara chenu. Wakasema hapana. Wakasema unatushajiisha, tunaangalia kazi zako, tunanufaika nazo, na kwa kweli tunakuona we ni mtu ambaye tukikuomba utatufika. Japokuwa nimekuwa na ratiba nyingi na leo sitoweza kukaa muda mrefu, kwani usiku pia kuna shughuli nyingine na nihitaji, lakini nikasema hapana, wacha tuvunje mambo tujenge jambo. Nimeuliza kwa undani kabisa, wanasema hiki ni kikundi chao, ni kikundi ambacho kwa ajili ya akiba na kujiwekeza na kusaidiana kibiashara na kupeana mitaji na kusapotiana. Nadhani hili ni jambo zuri. Taarab tunakwenda siku nyingi, tunafurahi pamoja, tuko wengi, kila mtu ana kikundi chake. Lakini je, tukiulizana wangapi katika makundi tulionayo, marafiki waliotuzunguka wanatuungisha kibiashara? Hivi una shoga wangapi ambao ukihitaji milioni 1, 2, 3, 4, 5 atakupa? Una shoga wangapi ambayo unaweza kumwamini na mambo yako? Tunao, eh? Ndio vizuri. Sasa kama tunao wengine wanahesabiana wale mashoga mafisadi. Mashoga mafisadi muhimu, sote tunao. Wanatupa changamoto ya maisha, wanatupa ari ya kufanikiwa ili wazidi kukasirika, roho zao ziwaume, si ndio? Lakini na vile vile mashoga na wenza au wenzetu tunazunguka nao wakatushika mkono, wakatusaidia, wakatupa moyo, ni muhimu zaidi. Na sisi hatujazoea sana kusherehekea wale ambao wanatufurahia, tunaogopa tutahusudiwa. Wanasema nimtaje atakuja kuibiwa. Watu wakinijua na wananiona hivi nitakuja kupigwa makafara mie, nitaumwa mie, nitafitinishwa mie. Kwa hiyo tahamaki Tumekuwa ni watu ambao tunajadili matatizo sana, tunakwenda kinyume na maamrisho Mungu anatuambia, Kwa sababu Mwenyezi Mungu akatuambia nini? La in shakartum la azidannakum, ukinishukuru nitakuzidishia. Sasa je, tunashukuru kitu gani? Tunashukuru shida tu, kila wakati ndio tunazitaja. Kwa hiyo tushukurie furaha, tushukurie muunganikano, tushukurie kwamba leo tumekuja kuwasherehekea Hazina. Wametimiza miaka miwili na mashallah wamependeza, hamjaona matashtiti kama yote, lakini naamini wanastahiki. Wamesema leo wamekuja kuvunja kikoba, wanagawana. Jamani, na sisi wengine msitusahau, au ndo mnashare mebea chakula kidogo. Kwa hiyo mie kwa ufupi kabisa nasema, unajua tumekuja kushereheka, sio mazungumzo mengi. Kwa hiyo mimi nawashajiisha, kwa sababu sisi tunajuana tulivyo. Tujitahidi katika biashara, la kwanza kusemeana vizuri. Ukimuona, unajua unaweza ukamchukia mtu binafsi, lakini usimharibie kwenye biashara yake. Usione mimi fulani simpendi kwa chuki zako, sijui anapendeza, sijui kamchukua mume fulani, sijui mjuba, alafu ukapita ukamtangazia ubaya wa biashara yake, ukasema mbaya, uongo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Usitegemee Mungu atakufungulia we baraka ikiwa we kazi yako kuvuruga wenzako. Waswahili wanakwambia vipi? Utavuna unachokipanda. Kwa hiyo usijiulize sana, ukijiona kila siku unasokotwa wewe, jiulize na wewe unasokota wangapi? Kwa hiyo leo wana Hazina tunawasherehekea, tunachukua mfano kutoka kwao. Mimi wameniambia watu wengi pia wanauliza juu ya mafanikio yao. Kwa hiyo wanasema kikundi chao wamejaza, lakini wako tayari kutoa maelekezo, mashirikiano, mafunzo ya jinsi gani watu wengine wanaweza kufanya kama hivi na zaidi. Naamini hicho ndio tunachokihitaji. Kila mtu mkono uende kinywani, tusisumbuane kimaisha, si ndio? Tufike mwisho wa mwaka Disemba hapa iwe mambo hamre hamre, tumekuja tumefurahi na wenzetu, ndo raha yenyewe ya maisha. Tukisubiri huko nyumbani, alau kwa muda huu mchache tunasahau waume, watoto, familia, tumekuja hapa kufurahi na kushereheka. Kwa hiyo tunawashukuru wana Hazina kwa kutuleta pamoja. Hongereni wana Thamra. Natumai burudani itakuwa nzuri, na nyinyi nyote inshallah tunawashukuru kwa sababu tunaamini support yenu, kununua kwenu ticket mmelinufaisha jambo hili. Naamini isiwe tu kwa Hazina, lakini mtu mwingine pia akiwa na jambo zuri tusapotiane, tusaidiane, kwa sababu huwezi kujua lini na wewe utahitaji msaada kwa mtu ambaye humjui, lakini unavuna unachokipanda, na wema hauozi. Kwa hiyo wema tuliofanya leo, basi Mwenyezi Mungu atatulipia na atazidi kutufungua katika mambo yetu na biashara yetu na hustle zetu. Asanteni.
Umenianzisha tifu watu hawatambwani, kupita ukijisifu kujigamba mitaani. Umenianzisha tifu watu hawatambwani, kupita ukijisifu kujigamba mitaani. Wapita ukijisifu kujigamba mitaani, kupita ukijisifu kujigamba kama vitani, akasema narifu, akasema narifu, kwa kijiti ubaoni, kwa kijiti ubaoni,
Bado sijakuamini kama bingwa mwenye namba, bado sijakuamini kama bingwa mwenye namba.
arejea tena chuoni,
Hebu acha kujigamba,
arejea tena chuoni,
hebu acha kujigamba.
wataka sifa kupewa kama alivyo fulani, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji.
Hana lolote. Yote huko.
Wataka sifa kupewa kama alivyo fulani, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji, ana manana gombaniwa. Umeona? Ana manana gombaniwa. Watu wote amkani, watu wote amkani.
Sijakuamini kama bingwa mwenye namba, bado sijakuamini kama bingwa mwenye namba.
Hatari, hatari. Arejea tena chuoni,
Hebu acha kujigamba,
arejea tena chuoni.
hebu acha kujigamba. We baba.
Oh, la, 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 la. Hii ndo Sabra Mune Tarabu, mabingwa wa hizi kazi. What is Sabra? Wataka sifa kupewa kama alivyo fulani, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji. Wataka sifa kupewa kama alivyo Zida Kubwa, wana haki kusifiwa, mabingwa wenye kipaji, ana haki kusifiwa, hatari, mabingwa wenye kipaji, ana haki kusifiwa, ni bingwa mwenye kipaji. Umeona? Watu wote amkani, watu wote amkani. Arejea tena chuoni, arejea tena chuoni. Twende sasa, ndio Ruma, Ruma, Ruma. Twende sasa. Anihurumie penzi, mbona wanitesa we mama? Anihurumie penzi, mbona wanitesa we mama? Anihurumie penzi, mbona wanitesa we mama? Ona wanitesa we mama, ona wanitesa we mama. Akakukata bayana ya mimi sokona sewe. Umeona eh? Akakukata bayana bayana ya mimi sokona sewe. Akakuona siona siku Alichokipata kipata ana kitu
Wacha madini mheshimiwa mwenyewe anakwambia amefika Bakwe.
akakuwa alichokipata kipata ana kitu.
Ah,
Akaniwacha penzi lako kalipata langu mie,
umeona eh? Safi misimu mheshimiwa mwenyewe.
akaniwacha penzi lako kalipata langu mie, akama sumu jiue,
Ende huko
akama waona uchungu
anavuta misimu.
sumu jiue, wachie usimu haki yako imekwisha. Awachie usimu haki yako imekwisha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi nakupasha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi nakupasha. Ama dogo na miti shamba, itakurudi mwenyewe.
Misimu mwenyewe watu wa miaka 800 wanavuta bahu.
Ama dogo na miti shamba, itakurudi mwenyewe. Akakuacha unayua, kimekuingia kiwewe.
Anajishuku la kwake.
Akakuacha unayua, kimekuingia kiwewe. Ambayo kaikaza kamba kaza kamba, kufungua jisi. Ambayo kaikaza kamba kaza kamba, kufungua jisi wewe. Twende wote, ai, wachia simu haki yako imekwisha. Awachia simu haki yako imekwisha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi nakupasha. Kwako wewe sasa basi, wazi wazi nakupasha. Twende sasa Dar es Salaam. Twende ruba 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 ruba. Hatari. Anaitwa mkurugenzi Ramadhani Abbas, Master Keyboard, ungurumisha baba. Hazina Group piga kelele. Mnaupiga mwingi sana. Wakurugenzi Ramadhani Abbas. Na hivyo sasa mara moja sana bwana. Wabingwa wa hizi kazi. Wape ustashaweni. Mdogo wake na mie. First boy.
Shambani pendeza mwenyewe. Wapi Ustaz Sherehe? Vingi vizuri vya shani ona lotubia zaidi dhahiri minulaqoria vingi vizuri vya shani ona lotubia zaidi dhahiri minulaqoria una maradhi rahmani wewe kakuzidishia abadan siamini waja wake asikia siri kuu ya moyoni, siri kuu ya moyoni, ya moyoni, siona, siona, sio mara, siona. Nakupenda milioni mara, milioni mara, milioni mara, nakupenda milioni mara, milioni mara, milioni mara, milioni mara, milioni mara. Jawab. Wewe mkurugenzi Ramadhani Abbas, hatari safi tatu, hatari. La la la. Ila tunapokutana mikono tukishika, macho nikitizamana, nyoyo zinasemezana na salamu kupeana, raha yetu Rabbina.
Tu. Ai, umradi tu macho tunawatizama tu. Twende! Anaitwa Ramadhani Abbas. Hatari.
Kwa hiyo anapata utaratibu kwa kweli.
Ana waseme na waseme watu, ana waseme wao wasichoke. Ana waseme na waseme watu, ana waseme wao wasichoke. Chuki zao bure na roho sote tu. Huyu nampenda simtupi katu. Chuki zao bure na roho sote tu. Huyu nampenda simwache katu. Watu kama nyinyi wa kutizama tu. Watu kama nyinyi wa kucheka tu. Watu kama nyinyi wa kutizama tu. Watu kama nyinyi wa kucheka tu. Midomo mirefu kupitini watu. Umradi macho tunawatizama tu. Midomo mirefu kupitini watu. Au mradi macho tunawatizama tu. Twende sasa hiyo. Hatari.